Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha maisha ya watakatifu. Leo tarehe 18 mwezi wa tatu tunasikiliza na kutafakari juu ya maisha ya Mtakatifu Sirili wa Yerusalemu, askofu na mwalimu wa kanisa. Sirili alizaliwa Yerusalemu nchini Israeli mnamo mwaka 315 katika familia ya Kikristo. Mtakatifu Maksimo, askofu wa Yerusalemu, alimpa upadre. Kwa hivyo Sirili akaendelea kukaa Yerusalemu. Alipewa kazi ya kuwafundisha dini ya Kikristo wakatekumeni wapagani na Wayahudi. Katika karne za mwanzo za kanisa, wakatekumeni hawakuruhusiwa kuingia kanisani, bali walisimama mbele ya mlango mkuu wa kanisa. Sirili aliwasomea na kuwaeleza wakatekumeni neno la Mungu mbele ya mlango wa kanisa. Alizoea kuwaambia, msione haya kwa sababu ya msalaba wa Yesu Kristo. Fanyeni ishara ya msalaba mwilini mwenu katika paji la uso, mpate kuwapinga mashetani. Pigeni ishara hiyo kila saa, iwe saa mnapokula au mnapokunywa, saa mnaposimama au mnapokaa, iwe saa mnapofanya kazi, saa mnapotembea, saa mnapokwenda kulala na hata saa mnapoamka. Msichoke kamwe kupiga ishara ya msalaba kila mara. Sirili wa Yerusalemu anakumbukwa hasa kwa masomo 18 aliyotoa wakati wa Kwaresima kwa wakatekumeni watakaobatizwa na masomo matano baada ya Pasaka juu ya ubatizo, kipaimara na Ekaristi kwa waliobatizwa wakati wa Pasaka. Akiwa na umri wa miaka 35 alipewa daraja la uaskofu, lakini miaka 17 kati ya miaka 36 ya utume wake kama askofu alikuwa uhamishoni, lakini aliweza kufundisha kwa nguvu zake zote imani juu ya umungu wa Yesu Kristo. Alipelekwa uhamishoni mara mbili na sinodi ya maaskofu na wafalme walioshikilia mafundisho ya Ario na mara moja na Kaisari Valensi. Matukio mawili yanayovutia yalitokea wakati Sirili akiwa askofu wa Yerusalemu. Kwanza ni lile la tarehe 7 ya mwezi wa 5 mwaka 351 ambapo katika anga la Yerusalemu ulitokea msalaba wa mwanga ulioanzia Kalvari hadi mlima wa Mizeituni. Na pia tukio jingine ni katika mwaka 362 wakati muasi Juliani alipoamuru kujengwa kwa hekalu kubwa katika mji wa Yerusalemu kinyume na maandiko matakatifu na kutaka watu wake waangamizwe kwa moto na tetemeko. Mnamo mwaka 381 Sirili alishiriki mtaguso wa Konstantinopoli na kwa mara ya kwanza Yerusalemu ilitambuliwa kuwa jimbo kuu pamoja na Roma, Alexandria, Antiokia na Konstantinopoli. Sirili alikuwa na tabia ya utulivu na alikuwa mpatanishi. Yeye ndiye aliyechochea maendeleo ya kanisa la Yerusalemu kuwa kituo cha hija kwa makanisa yote. Alikuwa nguzo na mwalimu mashuhuri wa imani kwa wakati wake. Aliandika kitabu cha Katekisimu ambacho ni mkusanyo wa hotuba zake na mafundisho ya ubatizo na Ekaristi Takatifu. Mtakatifu Sirili alikuwa na huruma sana kwa watu maskini. Wakati mmoja kulipokuwa na njaa, aliuza vyombo vya kanisa apate kuwanunulia maskini kande. Lakini wapinzani wa dini ambao walikuwa wafuasi wa Ario walimuonea wivu kwa sababu ya ukarimu wake kwa maskini.
Walimzushia uongo kwa serikali, akapelekwa uhamishoni. Baada ya muda mfupi akarudi tena, lakini siku si nyingi baadaye alihamishwa mara ya pili. Alirudi tena baada ya kupata haki yake. Hata hivyo akapelekwa tena uhamishoni mara ya tatu, akakaa ugenini kwa muda wa miaka 10 na kurudi tena Yerusalemu na kukaa kule miaka 8. Mafundisho yake yanaonesha wazi kuwa Sirili alikuwa mtu mwenye imani thabiti ya Kikristo. Alikuwa mtaalamu wa maandiko matakatifu na wa mapokeo ya kanisa, na zaidi sana alikuwa na moyo mkuu wa kichungaji. Aliaga dunia mnamo mwaka 387 na alitajwa kuwa mwalimu wa kanisa mnamo mwaka 1882. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Sehemu ya mafundisho ya Mtakatifu Sirili kwa wakatekumeni wakati ule ndiyo tafakari yetu siku ya leo. Tusiuonee aibu msalaba wa Kristo. Ingawa wengine wanauficha, wewe ubebe juu ya kichwa chako, ili shetani akiiona ishara hiyo akimbie mbali nawe. Fanya ishara ya msalaba ulapo na unywapo, uketipo na ulalapo, uamkapo na uongeapo, na hata utembeapo. Katika neno na kila tendo fanya ishara ya msalaba. Watakatifu wengine tarehe 18 mwezi wa tatu. Watakatifu Collegius na Colotus, mashemasi na wafiadini, na pia Mtakatifu Anastasia wa Misri. Mtakatifu Sirili wa Yerusalemu, askofu na mwalimu wa kanisa, utuombee.